Shamsa, nakuita tena Shamsa. Hata katika ndoto zangu mbaya kabisa za maisha yangu, stili huu sio mwisho niliowahi kuota kati yetu. Niliwahi kusema nitakuwa na wewe mpaka siku baada ya daima. Sijui ilikuwaje nikaropoka kiasi hicho, kiasi cha kuhisi kama nilikufuru. Mungu wangu, nisamehe mimi, tena nisamehe kabisa. Mimi kwangu niliona ni ufahari kuwa na nguvu za kufanya chaga za chuma zilalamike, nikiwa na lengo la kumwaga mbegu kwenye shamba lako ili baadaye tuweze kupata mavuno ya mtoto. Lakini kumbe kwako haikuwa hivyo. Nilijidanganya na nafsi yangu. Taarifa ya kuwa umebeba mimba yangu ilinifurahisha pengine kuliko taarifa njema zote nilizowahi kuzipokea. Hapo nilianza kuamini katika zile tungo bora za mapenzi kutoka kwa nguli Shaban Robert, nikiamini nguli Shaban alikuwa akizungumzia maisha halisi ya mapenzi. Nikaamini kila furaha ya mwanaume inapatikana kwa mwanamke apendwaye na mwanaume huyo. Nikasahau ile lugha ya kutokumwelewa mwanamke, kwamba kila unavyojaribu kumwelewa ndivyo anavyozidi kukufanya usielewe. Taarifa za kwamba unaumwa nimezisikia, na chanzo cha ugonjwa wako nimeambiwa. Eti ile mimba niliyokupatia umeitoa. Sijui na sitaki kujua chanzo cha wewe kufanya, ili hali nishakubali kulea. Usitake kujua kiwango cha maumivu yangu. Hivi hukujua madhara ya kutoa mimba, ya kwamba unaweza kufa? Au huogopi kifo? Lakini vipi hukuogopa kuharibu kizazi ulichopewa na Muumba? Hivi unadhani serikali ikigundua mauaji uliyoyafanya itakuacha? Lakini vipi kuhusu kesho kiama, utaenda kujibu nini kuhusu hicho kiumbe ulichokiua pasina na hatia? Wewe ni miongoni mwa wanadamu wenye roho katili, mwenye roho isiyotamaniwa na kiumbe chochote chenye moyo wa nyama chini ya jua. Ukatili wako haulinganishwi na yoyote yule chini ya jua. Hata Hitler na Nduli ni wanafunzi kwako. Nilitamani tu nikae kimya, nisikwambie chochote, lakini nikaona nikuandikie, pengine usingeweza kuelewa chanzo cha ukimya wangu. Ila kwa maandishi haya ni rasmi natangaza kukufutia leseni ya kuendesha moyo wangu. Siwezi kuishi na mwanamke mkatili kuliko Delila wa Samsoni. Ile ahadi ya kuwa na wewe hata baada ya kiama, acha niue kama wewe ulivyoamua kukiua kiumbe kisichokuwa na hatia. Binafsi nilikupenda mno, ila kwa sasa sitamani hata kuiona sura yako. Wewe ni muuaji unayetabasamu, na kwenye kitabu cha maisha yangu umeacha kurasa ulizoziandika kwa wino wenye damu, na umefanya kubeba huzuni na ukatili. Natangaza rasmi kuwa na kuchukia kuliko kitu chochote. Natangaza rasmi sintokupenda tena katika maisha yangu. Nenda. Nasema tena nenda, Shamsa.